Karibu Koti Store. Kwa majina naitwa Abu Hambe. Leo nitazungumzia ile mada inayosema, je, mwanaume anaweza akambaka mkewe katika ndoa? Tunafahamu kuwa kwa mujibu wa sheria na kifungu cha 9 cha sheria ya ndoa cha mwaka 1971 iliyofanyiwa marekebisho 2019 kuwa ndoa ni makubaliano kati ya mke na mwanaume. Na ukilifaa kesi ya Hyde versus Hyde vile vile imeelezea kuwa ndoa ni makubaliano kati ya mwanamke na mwanaume. Sasa kwa kusema kuwa mume anaweza akambaka mkewe, je, sheria inazungumziaje na sheria inaelezeaje juu ya swala hili? Kwa mujibu wa sheria, kwa ujumla kabisa mume aweza akambaka mkewe, ila samahani, kuna mazingira yakitokea tutasema kuwa mwanaume amembaka mkewe. Mfano, ukisoma kifungu cha 130 au nikirifaa kifungu cha 135, inasema ikiwa kuna separation, yani memba wa ukoo anaweza akawa baba au babu katika ukoo ametenganisha ndoa kwa muda. Kipindi kile cha muda kutenganishwa, mume akimfata mke wake kwa ajili ya kufanya tendo na mke akakataa, basi hapo tutahesabia kuwa amefanya rape au amefanya ubakaji. Lakini ikiwa ndani ya ndoa muda wowote saa yoyote, basi mke au mwanamke anawajibika kwa mumewe kwa kila kitu ambacho mumewe anachohitaji, isipokuwa kama anaona kuwa anateswa. Katika sheria kuna kitu kimoja kinachoitwa cruelty. Cruelty ina maana unyanyasaji. Yaani akiona kuwa ananyanyaswa, kuwa anafanyiwa vitu ambavyo yeye havipendi binafsi, sheria iko wazi, anaweza kwenda mahakamani kwenda kudai talaka au kuvunjwa kwa hiyo ndoa kwa vitendo ambavyo anaviona yeye kuwa hafanyiwi sawa. Kwa hiyo unyanyasaji ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea ndoa kuvunjika. Lakini ubakaji katika ndoa, yani hatuwezi tukasema mume kambaka mkewe eti kwa sababu mke amekataa nini na nini, labda si yupo kwenye maradhi. Hata kama akiwa kwenye maradhi akikufanyia kile kitendo, huwezi kwenda kusema amekubaka, ila unaweza kwenda kufaili kuwa amekufanyia, yani anakunyanyasa kwa sababu unaumwa, upo katika siku ambazo hujisikii kufanya hivyo, lakini yeye anakulazimisha hivi na hivi. Sheria iko wazi, unaweza kwenda kulalamika mahakamani na mahakama ikavunja hiyo ndoa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo unaweza kufaili au unaweza kwenda kudai kwa lengo la unyanyasaji kwa vitendo ambavyo unavyofanyiwa, lakini sio ubakaji. Mume hawezi akambaka mke, na chochote anachokifanya ndani ya ndoa hiyo ni haki yake. Unyumba ni haki ya mume na ni haki ya mke. Asanteni, karibu Koti Store kwa ajili ya kupeana mengi mengi zaidi. Asanteni, shukrani.